Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic.
Habari.
Every love story seems tragic, too dramatic.
Habari dada.
But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize.
Okay, kwa majina anaitwa David ama David.
Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see.
Ningeomba unatueleze kwa lugha ya kwenu kwa sababu ushamueleza. Tueleze ya.
Flip the switch, feel the remedy.
Hata lugha ndio hiyo ile tatu.
Senior Dave TV, it's the place to be.
Lakini madada mnaweza ongea mkutano. Tunaweza tukaongea. Mwambie tu kama una kameza kwake, sio?
He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a
Ujue ni mdogo wangu mimi.
Sasa ni kama wewe sasa wewe juu unataka uko na shughuli unaweza ukamueleza vile tunataka.
Sasa shughuli hiyo inabidi sasa simu yeye ndo akae na yeye sasa kwenye hiyo shughuli.
Maybe ni rafiki yako. Tunaweza tumia simu nyingine, unaweza ukamwambia hiyo namba nyingine hapo ya Yas. Mwambie okay, kipindi hiyo umempigia na Vodacom, sasa unapiga na Tigo, sio?
Oh, okay. Hawa ana shida na mtu, na mtu wenyewe ni mwanaume.
Songea karibu tafadhali.
Kwa hiyo wakijaribu kumtafuta apokei simu, wakijaribu kutumia namba nyingine wakipokea, ndio hivyo ameshagundua. Kwa hiyo sasa huyu mtu ni mtu wa mademu. Kwa hiyo mimi nimejaribu kumpigia, nimeongea naye na wao wamesikia. Kaniambia yuko maeneo haya hapa Mwembe Njugu, lakini sijajua sehemu gani. Ila nimemwelekeza niko pale kwa kina Sister Mwembeni. Kwa hiyo kaniambia anakuja sasa hivi. Kwa hiyo atakapokuja, ili hawa wasijionyeshe, kama na usafiri unatoka naye mpaka sehemu ambapo anapokaa, alafu na wao anafuatia nyuma nyuma.
Kwa unavyoona dada, ni kitu rahisi. Watu wafahamu, wajue wametoka wapi, ujue ana shida gani. Haya, mfano amenichukua ameenda kuniteka mimi.
Hapana, sisi tukiongea ukweli tunaweza tukataka tujieleze kidogo. Sisi ni watu ambao tumetoka upande mwingine wa dunia ingine. Tumekuja kutafuta mtoto wetu aliyepotea. Na huyu ni mtoto ambaye ni kama kichwa yake haiko fit, lakini tunajua anapenda wanawake. Sasa kwa ile harakati ndio tunajaribu kumtafuta, kwa sababu akijua ni mimi nampigia mimi brother yake hata kuja, lakini ukimpigia wewe ukiwa mwanadada hata kuja. Na sisi tunataka tu kujua pahali penye anakaa.
Anatumiaga namba hii kabla sijapokea.
Ni
Mnaweza kuwa na wasiwasi, nataka uangalie hapa.
Anatumiaga namba hii. Anatumiaga namba hii.
Sisi sio watu ambayo wanaweza chukua mtu.
Haya, mimi napokea simu.
Ipokea simu.
wacha.
Huyu anaongea.
Sawa?
Anapiga.
Ana?
Ah, sio hiyo, sio yeye.
Bado.
Kwa tunadhani
Sio hilo. Maana sasa tuanze kuangalia sura za watu.
Ah, sio yeye.
Pigia tena.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia huyu dada yako anaweza kuwa na wasiwasi, labda aende akatekwe nyara pale juu ni watu hawajui.
Kisiwa ni kidogo lakini huwezi kukiamini.
Mm?
Kisiwa utaona ni kidogo lakini huwezi kukiamini.
Mm.
Inaweza kuwa ni kidogo lakini huko chini kinaenda chini sana.
Mm.
Kisiwa ni kidogo lakini huwezi ukakiamini, sawa?
Ah.
Hiyo ni methali nimetoa Zanzibar.
Ati kimeitwa aje?
Kisiwa ni
Wapi hiyo? Mbona ufiki? Ha? Upo karibu wapi? Mbona ufiki sasa? Nimechoka kusimama eti hapa barabarani. Maana mpaka wananifanya nimesogea mbele hapa kwenye haya magodoro. Nimevaa nguo gani? Nimevaa mtandio mwekundu. Nimevaa mtandio mwekundu na dera fulani bila maua maua. Na. Sasa sijui nafanyaje? Mimi huyu sina. Asante.
Anasemaje?
Sawa. Anatokea.
Pole. Dada, naweza kuongelesha kidogo? Naomba umfahamishe rafiki yako, maybe atakubali kwa sababu hatuna budi ila tu atusaidie ama wewe tusaidie.
Mm.
Tafadhali.
Sasa nyinyi mnapotokea ana gari?
Mm.
Ana gari.
Hatujui anakuja na gari ama hakuji na gari basi.
Kwa sababu tulikuwa tunataka mwenye ataenda kuongea na yeye tumpe
Hiyo ndio kesi sasa.
Huyo mwelekezi huyo.
hima. Tumuweke hii ndio tusikie kile anaongea.
Maisha.
Nikuweke hii madada
Ni mimi au iko Aisha?
Dada weka neno.
ama
Akuwekee neno.
Mimi naenda msibani, kule kwenye hizo.
Huyu anaenda msibani, tusaidie.
Oh,
tusaidie tu, utalipa vizuri.
Huyu wacha nikwambie, unaona huyu alikuwa amekumbali tusaidia. Tusaidie.
unajua sio kwamba kuwasaidia sitaki.
Tutakuwa na wewe hapa, hakuna kitu atakufanyia.
Hapana, kwa sababu mambo ni mengi. Sasa ukisema niwasaidie nyinyi hapo, ni kweli. Sasa nitajuaje kama mna kweli ni ndugu yenu au nitajuaje kama ni mdogo wenu?
Labda nikuonyesha picha yake ndio uweze kuyafahamu na uone ni kweli mtu ambaye tunajua ni ndugu yetu. Hatuwezi tukakudanganya, sisi watu wabaya.
Sawa, kama kweli sio watu wabaya, kuaminiana siku zote ni imani kwetu Zanzibar.
Alafu jue tunatoa kitu kidogo, nitakupa kahela kidogo.
Hapana, mimi nitakusaidia tu kwa moyo.
Huku ni Zanzibar, watu wako na roho safi sana.
Huyu anaga maana pesa.
Asante sana.
Haya basi, tusubiri aje.
Utasaidia.
Na nitakusaidia.
Asante dada, kuja.
Mpisi.
Sasa ile kitu nilikuwa nasema, tungefanya hivi.
Bado mko hapo? Ati ametoka? Umemwona anaenda upande gani?
Tungefanya hivi. Wewe kwa sababu uko na safari, sio? Wewe uko na credit ama nikupea yangu upige nayo?
Oh, anaelekea kule tulienda.
Yoyote naweza nipa tumpigie.
Wewe uko na credit unaweza piga nayo?
Sawa. Tumepigia madam fulani hapo.
Sawa, piga nayo.
Sawa, wacha tungoje.
Mpe namba dada. Na Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuwa na roho ya ukarimu.
Sawa, sawa, sawa.
Sio?
Hamna shida. 00769.
9.
Futa 7. Futa hiyo 7 nyingine.
9.
Haya, 69. 13.
Tunashukuru sana dada.
Halo. Sijapanda mimi ndo nifika hapo jani, niko hapa tu namalizana na huyu. Naondoka sasa hivi namaliza.
Hello. Haya, salio limekata.
Hauna.
Haya. Tigwe.
Tunaogopa asijue namba yangu.
Na ndo simpigie sasa kama anaijua namba yenu. Sasa nyinyi ndo mtaharibu sasa.
Usimjaribu.
Pana.
Ukimpigia atashikanisha.
Hawezi, hajui namba yangu ya huku.
Jua namba yako ya kama haijui mpigie.
Haijui. Sawa. Hebu niandikie hiyo namba.
Utasema hivyo alafu pengine anaielewa.
Unaelewa eh?
Ya huku hajui, ya huku hajui.
Unaweza kwa
Ama unaweza mpigia na hiyo basi wapatana, wakishapatana ni hivyo. Dada yangu, tusaidie tu kwa sababu wataanza kufikiria ni kama tunamchanganya changanya. Dada, si umpe aongee naye.
Be?
ndo namuita huyu nyinyi msimame hapo.
Kuja kuja dada, nataka nikuweke hii. Uko na Brian? Sawa sawa.
Hello.
Utaificha hapo sawa.
Sawa.
Yes, officer. Yes, sir.
Umeshampigia?
Nimekuja huku na nimepata fununu kwenye huyo jamaa ako.
Nyie nahisi mngekaa hivi itakuwa pengine anaona sura zenu na anazielewa, ndio ni kipengele. Kwa sababu huwezi jua anatokea hapa, anatokea hapa.
Saa hii tukiongea nimepata fununu, so natumia ka trick kidogo ndio nimeshike.
Haya, huyo huyo huyo. Mwambie wasijitokeze, msijitokeze huyo huyo.
Sina ndio yule.
Bro.
Mwambie
Yule nini? Mike.
sasa naona tambaa.
Yes, afande, nakupigia baadaye, nakupigia baadaye.
Mambo.
Mbona umechelewa sana?
Sawa, mambo. Fresh.
Mambo.
Sura ni Bravo.
Mwenyewe
Yeah.
Mwenyewe sio.
Huyu ndiye anaingia kwa mlango sasa.
Au mimi nimekuelekeza mimi nilovaa
Ndio, sasa hivi.
Huyu hujawahi kukutana nayo?
Ushanijua?
kidogo hivi naiona sura yako.
Niambie.
Poa. Maana ndo nimekutana naye. Dada mpigie simu maana mimi hapa ndo hivyo. Haya, hiyo hapo. Habari za miaka.
Mimi niko sawa.
Uwapendao. Ala bwana muya muya uelewi. Unajua unajibu wapi au?
Si ati
Eh? Hakujibu uelewi.
Mbona tusingefanya hivi?
Tusingefanyaje?
Twende mahali atatunywa maji. Twende mahali atatunywa maji.
Kunywa maji.
Asante Baba. Asante Baba. Asante.
Kwa hiyo
Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba.
Twende tupate sehemu ya kupumzika, naweza tukaongea mawili matatu.
Asante. Thank you. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Basi tunaweza twenda hivi tupate kupumzika.
Huyu sasa leo lazima.
Lazima.
au
Si alijifanya hatuwezi jua kwake.
Atajua.
mbona kama anaenda mbio? Hebu ni
Si
haya kosa.
anaweza kutea. Anaweza kutea.
Vile kidogo nimekuja mbio.
Mbona unakalia wapi? Wapi? Kwamba nimesema mwende juu majumba mapya au kwenye nyumba za chini au nyumba za ghorofa?
Hapo dhania.
Asalamu alaykum. Nashukuru. Haya. Oh. Safi.
Tunakusikiliza, naona upo kimya. Uongee chochote.
Bado na pressure kwenda mbio. Huku kuna sehemu ambayo unaweza kupata maji zaidi ya dukani. Hamna sehemu ya utulivu. Tuelekea kwako ni mbali au huko kuna mama?
Ah, hayupo.
Ila
Dakika moja nichukue maji pale.
Dakika moja.
hajashtuka. Hao wanakuja mbio. Wale wangepita mbio.
Director jifiche, jifiche bana. Jue wewe anakujua.
Wanataka kupajua anapokaa.
Sasa mimi naenda kwenye hitma na huko shemeji yako anawaka moto balaa. Nimesimama tu.
Director jifiche.
Basi uende.
Ameenda wapi?
Sasa yeye hataki wewe nimwambie mzani umekuwa ningesema kijauni.
Amesema ameenda wapi? Maji ya kunywa.
Hapo ndo nimeshabugi mzee.
Amemwambia acha achukue maji ya kunywa.
Hapo ndo nimejichanganya eti. Ah, yule naye tena tukajitokeza huyu kaka mtu alivyo mfupi.
Si nasikia
Hapa bajaji wala bodaboda.
Hii hata
Director jifiche na hiyo duthi iko hapo.
Hawa anamtafutaje mtu anakaa mtu anakimbia. Lakini Wakenya ndo zao sasa shangaa.
this time round ni kubaya.
Mama leo tunamaliza.
Hatoki ama anunua duka zima. Ah ah, mara tutakimbia ngoja.
It's a matter of between life and death.
Ede.
Lazima tujue hiyo nyumba yake kwanza.
Hiyo lazima. Lakini leo Mungu ametufungulia njia, umeona?
Nakwambia hapa it is a matter of life. Unaona?
Hivi.
Kununua maji na soda.
Oh, mjui. Mbona yaani hata macho yake hayaoni
Kwani naye ameona chakula?
Yeye ameona.
sura huyu akitoka.
Ashaona chakula.
Eh?
Ai!
Ameona nyama.
Ndugu yangu.
Eh?
Kumbe kuna una kila nafsi sauti.
Nataka kwenda kula wote wawili.
Sasa
Ah.
huyu madamu anatusaidia bwana.
Shoga yangu sio ikionekana.
Tusaidie sana. Na unaona bado wanasimama pale.
Huyu ukionyesha utajua mwenyewe.
Wako wapi hao wanane? Ndio huyo, ndio huyo.
Na soda nimenunuliwa hapa, kuna mtu mwenye maji, kuna mtu mwenye soda.
Anavuka barabara.
Sikia nani?
Mwenye soda wewe.
Director, wasongee kidogo.
Nani amesha
Jifiche na hiyo nyasi. Cover up, cover up.
Tunafaa tutembea opposite.
Opposite direction.
Mimi ningekuwa na akili.
Panga, director, panga, panga, panga hao. Panga pasta, panga pasta, panga pasta.
Tunaenda kuzungumzia wapi? Mbona unaenda mbali sana? Ni karibu.
Masani ya 21, masani ya 21, 21, 21.
Wanaenda wote. Yaani anaenda kukula wawili.
Imagine.
Jamaa ana akili bwana.
Ana akili. Kosa adabu. Hii wanawake na hii nyasi moja.
Nilikuwa na
Wanawake na wanaume na nyasi.
Hii basi itatuua.
Habari zenu?
Umehisi una kiu?
Mpo vipi?
Nini?
Freddy ujue nakujua. Kuja hii side bwana.
Napenda kukaa huku mahali.
Kumetulia?
Nimetulia, kumejificha kidogo.
Hamnaga shida nyie wanawake Waswahili.
Unaona huyo ndugu yako?
Takwenda kukula wote wawili.
Huyu.
Sema huku kuzuri hamnaga
Nimemwangalia kwa gari hivi naona anapandisha kio.
Wameingia, wameingia, imagine. Buda, buda. Wameingia.
bali tuanze kuuza sura, tunapigwa picha.
Tutoke.
Wametoka.
Director, director, kuja nyuma, kuja nyuma.
Wametoka. Mama mwambie wametoka.
Wakipata stairs simu.
Ngoja wapande kwanza tuone.
Wameenda.
Wameenda. Bado unawaona wako kwa stairs ndio hao.
Wameenda.
Angalia hapa.
Shida ni uende pale juu watatuona.
Tunaangalia hapa.
Twende, twende.
So akiwa hapo tuende wawili. Nyinyi mtakuja baadaye.
Pastor, pastor changamka.
Sasa we want him live or dead. Live or dead.
Tuko wenyewe jamani. Tuje na nani?
We.
Una wasiwasi unadai.
Tuliambiwa house number.
101. Fred, Fred. Ngoja tulia. Tuwapate kwa kitanda.
Wengine wanasema mpaka wakati
Sawa. Pale.
yaani huko alafu ni sawa.
Usiangalie chini.
Tuone kama ataenda kwa kura tumpate kwa kitanda tumwaibishe.
Nilikuwa nikiangalia chini.
Bado wako nje.
Chambe wacha kukunia.
Hodi.
Odi.
Unataka
Nani kivuli?
Basi sasa wewe sisi ndo tutatufanya tuanze kuogopa sisi. Oh. So yetu ya.
Kumbe ulikuwa unakula jamani, kwa tumekutoa kwenye kula. Pole. Mlango tena mbona unaguswa? Mwenzangu.
Sijui naye anagusa.
Kwa macho yake. Ikio, ikio, ikio. Ikio itatuuza.
Kuna hiyo kioo iko hapo.
Ah.
Ndio yule ana pesa.
Nani?
Hatuwezi sahau na Mungu.
Huyo huyo.
Tunashukuru.
Ah.
Omba omba.
Wajinga wanaingia kwa nyumba wanaacha kifunguo.
Ni Mungu, hiyo ni mambo ya Mungu.
Mbona utulii jamani?
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, uliumba nchi na mbingu na vyote
Wageni tumefika.
Glasi za nini?
vinavyoonekana visivyoonekana, Jehova, tunaitisha nguvu, tunaitisha power, tunaitisha uwezo Jehova.
Hey.
Tuombe katume malaika Bwana mabwana, najua kwamba hii mission tunaenda kuimaliza once and forever Jehova. Kila ufalme wote wa giza tunaenda kuumaliza na kuubomoa in the mighty name of Jesus. Achilia moto right now, achilia nguvu right now in the mighty name of Jesus. Achilia moto Jehova katika jina la Yesu.
Oh, shemeji.
Tunaenda kuteketeza ufalme wa giza in the mighty name of Jesus.
Oh. Niko hapa nimekuja hapa mara moja kwa rafiki yangu. Hapa hapa kwenu hapa. Hapa Majuma Mapya. Ndo nashuka muda sio mrefu, nikishuka ndo naenda huko na kupigia simu. Hizi dua hizo kwani tutakoma.
Basi natosha.
Yako kwa wapi? Mbona kama umetukomoa peke yetu? Haya, wewe malizia huko. Asante, ubarikiwe.
Hawatu. Wewe unashika wapi? Kichwa ni ya Freddy. Sisi tunashika. Mimi yangu ni hii. Yako ni gani?
Poa na
Yako ni
Sina. Nipige risasi tumalizane hiyo maneno mfanye.
sio kuna unaongea mbona unatolea haya ngoja nikushie.
sio wa.
Nisiue kwa nini?
Maliza.
Yeye ameua wangapi?
Nakusikiliza.
Mimi nikupisheni.
Hamna, naweza kaa tu. Kama.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak